Siku ya pili ya vita katika eneo la Sondu, idadi ya waliopoteza maisha imeongezeka na kufikia 7. Ghasia hizo zimefanya viongozi wa Azimio wajitokeze kushutumu mauaji na wizi wa mifugo. Upinzani unataka serikali ya kitaifa iwajibike. Muungano unadai kuwa kuna baadhi ya viongozi wakuu wa kaunti na serikali kuu wanaohusika na uchochezi wa vita hivyo.
The violence and mayhem in Sondu is not an ordinary disagreement between villagers. Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government.
We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. You've seen what is happening there in Sondu. Houses being torched, people being burnt inside their homes. This is something that is horrible. And you have not yet even seen a statement coming from the government.
Kulingana na Azimio, viongozi wa Kericho wana nia ya kuchukua soko la Sondu katika tathmini ya mipaka inayotarajiwa kufanyika karibuni.
These leaders must abandon the expansionist tendency through which they are seeking to extend the boundary of Kericho County with a view of claiming Sondu Town. We are convinced that this violence is being sponsored by local politicians who have set their claim on part of Kisumu County during the envisaged boundary review that is coming soon.
Wanashikilia kuwa serikali haina haja ya kuwatuma polisi nje, ilhali hali ya usalama nchini inazidi kudorora.
What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know.
Haya yanajiri wakati magavana wa kaunti 4 za Nyanza wametoa taarifa na kudai kuwa polisi wa kaunti ya Kericho wanahudumu kwa mapendeleo. Sasa wanataka maafisa wa GSU wapelekwe katika eneo hilo ili kutuliza hali.
Mr. President, if you are coming to Kisumu, the first agenda on your table must be how to resolve the issue of Sondu boundary. We know where the boundary is. We are not going to keep quiet.
Rais Ruto anatarajiwa kuanza ziara ya siku 5 katika maeneo ya Nyanza mwishoni mwa wiki hii. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.